Mchungaji mmoja amehitimu kutoka chuo kikuu na akapewa kuchunga makanisa kadhaa, na mojawapo ya kanisa lilikuwa na watu 40 kama watu wamehudhuria sana, lakini kwa sababu kanisa hili lilikuwa ni kanisa lile ambalo halileti tija, halivutii, wastani wake ulikuwa ni watu 10 mahudhurio. Lakini siku moja hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana. Yeye mwenyewe akaenda na watu wa familia yake, watu 4. Jumla siku hiyo watu wakahudhuria watu 9. Roho yake ikashuka sana, akasema hii kanisa mimi leo sihubiri. Lakini mwanamke alikuwepo pale ana miaka 90, bikizee, akasema sharti uhubiri, tunatoa zaka. Aha. Basi kwa sababu yule bikizee amesema, ikabidi huyu mchungaji ahubiri. Akahubiri kutokana na hiki kisa, huu mfano aliyoutoa Yesu, kaeni ndani yangu. Na mchungaji akaendelea kuhubiri wawili au watatu, kutokana na Mathayo 18 fungu la 19, wawili au watatu wanapokuwepo kwa jina langu niko pamoja nao. Basi alipohubiri hiki kisa wakaenda nyumbani. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, kaa ndani yangu nami ndani yenu, pasipo mimi hamuwezi lolote. Many a times tunafanya kazi hii kimwili kwa nguvu ya binadamu, kwa nguvu ya elimu yetu ambayo tumeipata, kwa nguvu ya matangazo, na tunakosa kumwalika mwenye kazi mwenyewe aifanye kwa njia ambayo inaweza ikavutia, inaweza ikaleta tija. Mchungaji huyu pamoja na washiriki wale wachache wakaanza kuomba kila siku asubuhi saa 6:30 kwa dhati. Walipoendelea kuomba, baada ya miezi 3, kanisa ile ambayo haikuwa inaweza ikawa sasa kanisa ina washiriki ghafla kwa miezi 3 ina washiriki 120. Maombi ni chombo cha mawasiliano ambacho Mungu amekiweka kwetu ili tukitumie kwa ajili ya kustawisha kazi yake. Tunapokuwa tunaomba, hatuombi tualike Mungu kwetu. Tunaomba ili Mungu atualike kwake, tuwe na ushirika pamoja na yeye. Maombi yanafanya kile ambacho kimeshindikana, hakiwezekani. Si kile tunachokifanya kiletacho mabadiliko, bali ni kile ambacho Mungu anaweza kufanya.